Karibu ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Leo ni tariki 31 mwezi wa 12 mwaka 2021. Leo tumetembelea katika group ya Kagando, mtaa wa Oradha. Mimi naitwa, langu jina ni Simba Lambert. Wengi wananizoea kwenye nyuma la kamera, lakini leo niko mbele kwa sababu ya kuangalia amani tunailinda vipi. Leo tuko katika mtaa wa Oradha kwa kuangalia gisi ndugu zetu walipokuwa nje waliamua kusapoti vijana wazalendo wa hapa kwetu nyumbani kwa kuzidi kulinda mazingira na amani ya hapa kwetu nyumbani. Waliwasapoti microphone kama vile Motorola, waliwasapoti viato, waliwasapoti hata na tochi hizi zitumikie taifa ya hapa kwetu nyumbani Uvira, maana wizi unazidi sana nyumbani. Na bwana Asmani Safari Papi akuzidi kukaa nje, eti anakaa Uingereza kwa kukaa tu kwa sababu ya kukaa, hapana. Ameona kabisa wizi unazidi, aliamua kutuma msaada wake tosha wa tochi, wa Motorola, simu za kuongelea na viato, aliamua kuwatumia vijana wazalendo. Pia na mkubwa wake Safari Byamungu naye anaishi Manchester Uingereza. Wote walikaa kule na kusema hapana, acha tulinde nchi yetu. Unajua kama amani inalindwa na wewe mwenyewe. Mwanangu, kama unajua amani inalindwa na wewe mwenyewe, tuingie ndani tuone jinsi watakavyo wagawia wenzetu. Kama gisi nilivyosema mwenzangu mtazamaji, nimeshatimba kwenyewe. Hapa ndio kazi yoyote ile ya kugawa vile vitu itafanyika, na hivi mimi naona kabisa wengine wameshafika, wanasubiri subiri kama viongozi wafike. Ndugu yangu Safari Byamungu na Asumani Safari, mwanangu, mmefanya kitu muhimu sana kwa kulinda amani ya nyumbani. Bwana, tuzidi kusapotiana. Na we kama upo nje, zidi kusapoti wenzio ili wazidi kulinda amani ya nyumbani. Wazalendo tunawapatia big up sana, na AC Company kwa pamoja na nyinyi tunazidi kutimba. Acha tuone gisi mchakato mzima wa kugawa vitu vitaendelea. Viongozi wapo, kila mtu yupo. Akanakwe, fanya kazi ndugu yangu, tufatane. Tulivyokuambia leo tuko kwenye group ya Kagando, Quartier Oradha. Nimekwambia langu jina ni Simba Lambert. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Zidi kufuatilia hapa, tumempata mama ambaye anampresent kiongozi wa group ya Kagando. Mama, jambo.
Jambo.
Oh mama, tuangalie basi, mbona kama vile unanuna mamangu?
Sasa hivi si niko naongea tu.
Tuambie mama, unajisikiaje kwanza?
Antuka najisikia tu furaha tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Sivijali anje.
Zemedari Anje. Mama, tunaona nani?
Sivijali.
Si vijana. Sasa mama, tunaona hapa kuna vijana wako wengi, afu wenzetu vijana wazalendo. Sijui kuna nini leo hapa.
Kuna nini? Hapa tuko hapa kwa juu. Nimealikiwa kusikia kwamba kuna mfadhili mwenye amejitolea kwa kusaidia wa vijana wetu. Na ndio maana mimi nafika hapa.
Asante sana. Unaweza kutupatia neno moja ama mbili tatu ya kusema ya ulinzi wa hapa ama amani ya hapa Kagando?
Antuka usalama ni sawa, wanatuchunga mzuri. Depuis wanaanzia tulikuwa tukiacha kitu nje tutakikuta. Lakini depuis walianziaka tunaanza acha kitu kisi tunajisikia nje na tunaikuta kiko tu bien.
Na unatosha neno gani kwa huyo mfadhili? Tunajua hapa mfadhili wetu ni Asumani Safari na Safari Byamungu. Unawaambia nini?
Huyo mfadhili wetu antuka tunasema asante kwa kujitolea yake, kwa kusema saidie wa rondo wetu, tunamshukuru. Mungu ambariki, azidi tu na roho ya upendo tu. Na isiishie tu hapa, kwa na bakumbuka tu ajue kama bako mkazi yenye iko nguvu. Anakuwa anabasaidia tu. Juu habana kitu, habana gisi ya kukuda. Antuka jikaze, asifika na achie hapo, upendo wake siishie hapo, aendelee tu kuwa anabasaidia.
Na wewe katika huu mtaa ni kama nani labda vile, lakini tutatusamee tunakuuliza nyuma.
Mie niko kama vile chef d'avenue wa hii avenue yenye mko emo, hii avenue yake tu yenye iko emo.
Okay, tunashukuru sana, mmemsikia mama. Mama ni Chef Daveni, vile vile tena ni anampresent kiongozi wa Kagando. Mimi sitosema mengi sana, lakini nampongeza sana ndugu yangu Safari Double C, inaitwa ni Byamungu Safari na Asmani Safari, hiyo ni Double C. Ndugu yangu, mzidi kusupport sana wafadhili wetu, hawa vijana wetu wazalendo wanazidi kuzalenda sana nchi zetu. Acha tuendelee na tuongee na watu wengine. Tupo tu kwenye AC Company TV, akanako akikamata kamera. Bado pale pale kwenye mtaa wa Oraza, na leo tunamwona mzee bado yupo hapa hapa. Mzee, tungetaka kujua jina lako, malengo na we ni nani katika hii kamati?
Mimi ni umoja wa vijana Ngombano Mboga.
Jina kwanza. We ni nani?
Mimi kwanza, mimi mwa wa vijana, mimi sasa niko mshauri kazi zozote zile wako nafanya usiku. Mbona pia tena niko chef d'avenue wa hii quartier yetu ya Orake Kagando.
Oh, kumbe mzee naye ni kiongozi vile vile. Sasa mzee wetu tungetaka kujua ulinzi huku ukoje na vijana wetu wazalendo wanaendeleaje?
Wa vijana hao wametumika kabisa tena bega kwa bega, kazi wanafanya vizuri, hakuna tatizo lolote, ila tu kinye wanakosa tu, kwanza wanakosa makumbeti za kwa wanavaa maviato juu ya baridi na koti za mvua hamna, ndo tatizo zenye tuko nazo sana kubwa. Juu mvua ikinyesha ndo wale wadui wanatuingilia usiku.
Tunasikia mfadhili wetu ametuma vitu. Je, hivyo vitu ambavyo mnavyoviomba haviko katika hivyo vitu?
Hatujaviona sena, mimi viatu mimi siyaviona, siwezi kamilisha vitu vyenye sijaona.
Haujaona. Na unamwambia nini mfadhili wetu kwa hivi kidogo ambayo aliyoipata?
Mungu azidi kumwendelesha, asiachie hapo, aja na wakumbuka tu na wanaona nchi yetu gisi iko, kama tuwapate hakuna kazi yenye tunaweza fanya katika mji wetu wa Kagando.
Asante mzee. Bado vile vile kama nilivyosema, mimi hapa Kagando ndatoka na hakikisha naona vitu ambavyo mfadhili wetu ametuletea, na hivyo hivyo ndaongea na kila kijana wetu wa Mlalarondo ama kila kijana wetu wa Mzalendo ili azidi kutupatia sapoti kubwa kwa mfadhili wetu Asumani na Byamungu. Mbo kaka, jambo.
Jambo,
Jina nani na katika mtaa hapa unatambulika kama nani?
naitwa Musa, niko Murararondo, mie njo S3 wa Bararondo.
Aistro manake nini? Kidogo sisi hatujajua hivyo.
Mutu saa vile mwongozi mwenye naongoza bale batembejai ba inje,
Oh, sasa unategemea nini haswa kwa mfadhili wetu Asumani na Byamungu?
nategemea bani valishe na kila kitu nikuwe nakyo, makoti, godio, motrola na vingine vilivyo benye banaweza kukuwa na uwezayo ya kutupashia.
Na unaweza kusema neno gani kwao kwa hivi vitu ambavyo walivyovituma?
Tunaweza kushukuru kwa sababu mwenye kulomba hakuwaki na kapasite ya kusema kiwango fulani njo tatupatia, hapana.
Lakini hapa jana jana tumesikia masasi imelia na kati nyi wazalendo mpo. Sasa ilikuwa kuwaje ndugu yangu?
Ndiyo masasi lilia aikulia mkatetea kwetu, lilia mkatiteya Kavimvira.
Oh, lakini kwa nini mkuwa support wenzenu wa Kavimvira?
Tulifanya intervention havikuwezekana, lakini intervention ilikuwa.
Oh, sawa, asante ndugu yangu. Tunashukuru.
Ndiyo.
Kuna viato, kuna sweta za kuvaa, tochi, bunga, maharage. Ndugu yangu Asumani na ndugu yangu Safari, tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa wazalendo. Mimi kwanza mwenyewe nashukuru maana wazalendo wananichunga vizuri kwa kuwapatia support hapo nje. Zidi kupambana ndugu yangu, maana wazalendo wanakushukuru sana tena sana. Tunaona hapa mbele kuna mfadhili wetu wa hapa Uvira kutoka Safari, labda ni yeye. Ningetaka kuongea naye kidogo. Jambo kaka.
Jambo ndugu.
Kwa majina unaitwa nani ama?
Kwa majina naitwa Bitomwa Jonas, lakini watu wengi wanaweza kuniita Connexion Lubumbashi.
Tumeona wewe umeleta vitu hapa. Sasa tunakuita mfadhili maana wewe umevifikisha hapa. Hatujue ni nani na unahusikaje na hii mpango mzima.
Mimi hapa niko kama vile representant wa Safari na Asumani. Kwa sababu vitu vyote wanafanya hapa vinapitia kati ya mikono yangu mimi. Ndio maana unaniona hapa, mimi ndo nabarepresente bo wawili.
Oh, wewe ni representative wa Asumani na Safari. Sasa ndugu yangu tungependa kuuliza, lakini hii ni swali ya ushalawadu. Hapa mfaidiki chochote kupana hii wadhifa hapa?
Unajua kama Asumani na Safari ni watoto wamezaliwa hapa Uvira. Wanajua tatizo tuko nayo hapa Uvira ya mainsécurité kila siku, na kama hatujihangaikisi peke kutafuta sécurité, hakuna kinaweza kuendelea. Sie faida yetu hapa ni wazalendo kujitolea kutukingia vitu vyetu kama wazalendo. Kwa hiyo ndio maana tunaona kama ndio faida yetu sisi hapa.
Na sisi wananchi ama wakaaji wa Oradha hapa Kagando tunasema asante kwanza.
Asante pia.
Na asante zetu zidi sana kuzifikisha kwa ndugu yetu Safari na Asumani.
Haya, zinafika kabisa.
Tungejua hapa tuko kwa nani, labda tungeweka wazi.
Hapa ni kwa tuko na baba yetu iko hapa.
Ndio.
Ni Bya Mungu iko hapa na anaweza kuwa na neno la kusema.
Asante sana. Jambo mzee.
Jambo jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ndo baba watoto, mimi ndo musikaji wa hapa. Basi mimi ndo baba watoto, kama Bitwe iko hapa ni kama msaidizi. Unaona niisha zeeka, hata miguu yenyewe niishaanza choka kutembea, unakuta ni problem. Mie siko tena na nguvu. Sasa yeye ndo anakuwa mkuse wangu wa kunisaidia, mtu wa karibu wa kunisaidia. Sina mtoto hapa kusema huyu ndo atakimbia.
Baba wa watoto, watoto gani? Hapo hatujaelewa.
Asumani na Safari,
Oh, kumbe mzee wetu ndio mezaa wa azifa wetu.
mimi ndo baba yao.
Mzee, tunasema kwanza shukrani zako zikufikie wewe mzazi, na kitu cha pili tunasema uzidi kupewa shukrani zetu kwa watoto wako.
Ndio, hakuna shida yoyote. Nazidi kushukuru gishi hao watoto waliwakumbuka, sababu gishi Mungu aliwakumbuka kasa sasa tusaidie mzee kule akiwa na matatizo, sababu kulikuwa mitingi moja ilipita, ile microphone ilipita sebe kila mtu acontribue. Sasa mimi naweza nikasema kucontribue, il faut que je contribue une seule fois pour toutes. Hapana kusema bilienda apite kigoze moya 1000 francs nini, hapana. Ile problem iko pale, sitaki kelele na wakunikuta njiani anasema ni mzee wetu wa mwingine. Mimi niko mzee naenda kera na shaja ni mugenda ko kuno ndamugaluka nyuma kandi ni mugenda ko kuno ndamugaluka marche arrière. Problem iko pale. Nashukuru gishi balinikumbuka na gishi mulipigisha ile microphone na gishi bakabalete. Mushukuru na ile kidogo ilikuya bisiwe bya miracle bilienda bikarudia. Mpata leo sio mpata kesho, na kesho ni siku ingine itakuwa. Kama niko hapa nishakuwa mzee na kuwa vetera hapa, nikikwambia nakwambiaga hapa niko prison centrale. Kama nakwambia prison centrale, sababu nikishaingia sitoki, sitokake tena, nikishaingia naingia sitoki. Problem iko pale. Nazidi kushukuru kwa kuona huyu ni Gera gisi iko Gera pale, yeye ndo anafanya, yeye ndo ishakuwa migulu yangu, yeye ndo migulu ya mimi, siendagi tena nafasi. Nikizunguluka hapa naenda nazunguluka pale na kuya pumzika sans problème. Bakubwa zaidi mimi nashukuru wazalendo kwa gisi mnanipokelea hii vitu viko pale, mutumike kazi comme il faut na gisi mtatumika muzunguluke. Kuna siku ba mkwe pale alitoka karambia, niliona nazunguluka nikasema ni nini iko hapa nini, tu vois le problème, nikafurahi, lakini ile furaha ndo kama hii, na mwe mupitishe kukinywa, musiende mfanye makelele saa kugawa, kila mtu anabeba anarizika na kidogo. Haiko fete, haiko nini, ila ni umoja, tunaingia ndani. Basi nashukuru, yafaa kulomba Mwenyezi Mungu, mwana ya kulomba Mungu analomba Mungu katika hii vitu mbele ya kubibeba.
Asante sana.
Sasa mnabeba mnaenda gabulia kwe muko, problem iko pale, inaishia pale, muko na biro yenu, basi naishia pale.
Asante. Asante sana mzee wangu.
Okay.
Acha tuone gisi hivi vitu vitakabidhiwa na wenzetu wa Zalendo na ndugu yetu hapo ndio watakaye wakabidhi. Acha tumuone ndugu yetu na tuone kiongozi wa wazalendo.
Natoa kwanza shukrani kwa wazalendo tena kwa kuitika wito na kuja kutuhuzuria hapa katika lupango yetu hii. Na vitu hivi ni msaada kidogo yenye ndugu Papi na Safari wamejitolea kupatia wazalendo, na tumeona hivi vitu hatuwezi kuwapatia wazalendo hivi hivi, kwa sababu tunajua serikali yetu na vingine, kesho sikie kuwa seme mlipatia watu vitu fulani, inakuwa sawa mabunduki maarme fulani, lakini tuliona hivi vitu tuvipane kwenye kuko watu wa serikali, kesho sikie kutuletea matatizo. Na vitu hivi tunavikabidhi mama Daveni na atufikishie raporo ku serikali yote, wajue kwamba sisi hivi vitu vilitokea kwetu.
Sawa, asante. Tunashukuru, tunapokea vitu hivi. Tunashukuru kwa upendo wako kwa kusaidia Watoto zetu antuka Mungu akubariki. Na kwa hiyo nafika mikono ya serikali tunataka tuwapokeze navyo nayo wenyewe. Antuka upendo wako uendelee, usikatizie tu hapa, na uendelee tu kuwasaidia na uendelee kuna wakumbuka tu. Asante. Nakabidhi president wa Bararondo nyo kwa saizi na imkabidhi mikono yao.
Na sisi tunasema asante kwa mwenzetu anayetusaidia hivi vitu ya kutusaidia wakati ya mvua na wakati ya communication. Tunasema asante, uzidi kuendelea hivi hivi juu, kwa sababu jina langu mimi naitwa Musa Msabiko Kalagashi.
Jina lako nani? Wewe ndio rais?
Ndio
Asante sana. Endelea na mwisho wako.
tunasema asante kwa kuzungumza hivi vitu na tusaidia. Tunazidi kulomba asante, asante tena, ili tena uzunguruke tena, Mungu akusaidie, uangalie gisi tena unaweza kutukumbuka.